Sio hapa ndugu yangu na wewe.
Baba mtulie bwana, cheza wewe. Sasa utakuja hapa.
Bwana Alkasusu umekula lakini bado tunaona tena na kijiti mdomoni.
Ukikaa nje unaliona kweli?
Nyama umekula?
Nimeshiba.
Baraka Susu we. Umeona ndugu yako? Huyu jamaa akiwa na kitu lazima unaona tu kabisa uso.
Uso wake unasema kitu.
Unasema uso unakuwa na nini? Bashasha.
Na bara Sio kashasha bashasha.
Ehe. Bwana ile sauti yako ilikuwa na sauti inaitwa nini sauti ile? Ile sauti ile.
Sauti bala kama wewe.
Sio baraka bwana, ile sauti nini?
Oho, Barawa.
Sio Holland nini? Barawa. Huyu bwana namhisi kama ana barawa.
Ana barawa, sio na hawandi.
Barawa. Ah ah.
Sio na hawandi.
Ah sio.
Wala sio ajemi.
Ah ah.
Ana barawa.
Ah ah. Huyu ana barawa.
Ndio.
Sio kwenye gahawa. Ana barawa.
Ana barawa.
Sema basi ndugu yangu, maana wewe mpaka udadisi wewe utekenywe. Au hauna kitu leo?
Hapo nyingine bwana.
Haya.
Keki huku sasa.
Ah, tulia baba.
Nikaona bwana unapata mkosea na yeye hapo. Fanya haraka basi maliza.
Wewe na wewe utakuja hapa hapa baba.
Jamani.
Nilikwambia.
Mimi bwana kuvumilia kitu si nini.
Nilijua.
Baba mwanaume kaumbiwa hivi koromeo.
Najua lakini langu mimi limejaa mpaka linamwaga.
Basi nitupe.
Mwaga mambo.
Jamani.
Jamani, kwanza nipeni pongezi bwana. Nipeni hongera.
Mimi kabla hujasema nakupa hongera.
Asante.
Hongera baba.
Unajua ulimi unaumba wakati mwingine.
Ndio.
Ulimi unaumba sana.
Ehe.
Yaani kwenye kutembea tembea kwa bwana nimepata demu.
Nini?
Sasa mbona namuona tuko na nini tu hapo?
Nimepata demu.
Afunguka tusikie.
Asante. Mwanamke.
Huyo mwanamke unaambiwa ana bonge la hoteli.
We.
Hoteli? Bwana
Nimepata hoteli, mwanamke ana bonge la hoteli. Mimi ndo kila kitu kama meneja vile.
Ha.
Kuna nimeingia na cheo.
Umetusua.
Subiri basi, hem subiri kwanza. Ana hoteli, mfanyakazi wa hoteli.
Yeye mwenyewe ana hoteli Ya kwake.
Ya kwake.
Yeye ndo anamiliki.
Yeye ndo kila kitu.
Sasa subiri, yeye ni boss, si ndio?
Ndio.
Mpishi nani?
Sio nao wafanya kazi.
Yeah.
Iko vizuri.
Sasa wewe hali ya kuwa huyu kapewa umeneja, sasa manake
Lo tena huyu analoa chavi chavi. Atembei mpaka
Nilijua tu. Ukigeuka huku tukakuua.
Unasema?
Ngombe iko wapi hoteli baba?
Hoteli huyo shemeji yako?
Tuelekeze tuje kula kwa shemeji.
Hoteli yake ipo nani hapa, nilikuwa nikitoka kule na gari kwa napanda gari ya simu 200.
Simu 2000.
Simu 2000. Mwenye kuelekezwa haya.
Simu 200.
Simu 2000.
Basi kajua unapanda gari za posta.
Ah, huku sifiki huko mbali kote kwa nini? Yeye katega hapa.
Koso mjini.
So, mjini hata hapa si mjini. Huduma zote tunapata alkasusi, unga robo, mchele, kitumbo nini sana.
Kwa hiyo mimi naomba niulize. Mimi maana naonaga kwenye TV hoteli, mtu akienda hotelini analetewa likaratasi hivi, linakuwa limejaa mavyakula hapa anachagua. Je, hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo hoteli yako ipo hivyo?
Wewe unajua kama mimi damu zetu haziendani?
Mimi nimeuliza kwa sababu mimi niko wapi?
Ngoja kwanza, si unajua mimi damu zetu haziendani?
Sasa mimi kuuliza nimekosea?
Wewe mtoto utarudi Kigoma asubuhi.
Ah, wewe siwezi kurudia, ameleta kaka wewe.
Bado Kigoma yule.
Alafu hiyo TV anasema anaona kwenye TV anaona wapi?
Mimi huyu mtoto huyu kwa nikupenda asili yake. Huyu mtoto alikuja kuangalia ile project ukutani. Anamwambia ndugu yake wewe tusitoke ataiba ukuta huyu mtoto. Acha mambo ya kujinga jinga. Ndio nakwambia.
Umeanza na utani.
Nimefika pale unapokuwa kwenye hoteli nimefika. Ile nataka nikanyage nitapitia huku. Kama mlango wa jikoni hivi. Nikaambiwa kakae pale.
Umetengwa. Kama mgonjwa wa corona.
Nikatengwa. Sio mgonjwa wa corona, baba mwenye nyumba. Nimekuwa hotelini pembeni hivi.
Na vitu vyake sio vya duara vile meza katikati.
Hamna vitu vyake vya kawaida tu hivi sasa sijui nini ukifika unakaa tu. Unajitupa.
Sasa kwa hiyo hapo chakula unakuwa inakuwaje? Yaani kimeshapikwa unakuwa unatoa unaandalia.
Chakula hapo nimekuwa pembeni, chakula nimekuwa pembeni kabisa, afu tunasema kuna wio unafungua mpaka unafungua maji.
Kuna ndoo hiyo.
Mfereji Hoteli kubwa.
Hotelini ndugu yangu.
Hoteli hiyo.
Ana wafanyakazi hivi unaambiwa. Mwambie wanakuna nazi.
Hata wengine. Tumpeleke huyu akafanya kazi hana.
Ah, wewe mimi sishapata ajira hapa.
Sasa hiyo kazi wewe.
Sasa kwetu hapa.
Sasa kwa ni wapi shilingi 100 mpaka ununue gari leo wewe?
Je, wewe ambaye unatunzwa?
Mimi natunzwa?
Si ndio?
Na nani?
Unakuja unajisifia, oh, nimepata hoteli, nimepata mama ananilea.
Mbona mtoto anivunjia heshima mimi?
Alafu tatizo lenu Kucheka na mbwa atakufuata mpaka msikitini ndo huko.
Unaongea tu ukweli.
Unajua kamisa zamani nishakuwa mgambo eh? Ile itikadi ya kijeshi bado nayo, mtoto nitakung'oa meno barazani yote hayo.
Ah, sasa huko ni uonevu sasa.
Hebu achana naye. Sasa mimi nakuuliza kitu kimoja.
Niulize ndugu yangu.
Pale kuna aina gani ya vyakula?
Pale nilikuwa naangalia pale kuna ugali wa kukata. Alafu kuna wali ule mchele mchanganyiko. Mbona sio anachanganya hivi ule mchele wa kumwaga vyakula na kijiko. Kwa mkono ushikiki mtashindana njaa au ugali uko pale pale. Kwa kijiko na Tulizana.
Sasa hiyo sio hoteli ndugu yangu.
Alafu ana mboga pale na Kebichi sijui anadagaa uchungu wale, ananyanya chungu mle na bamia la kukata lile. Alafu kwenye wali nilikuwa namwaga pale nyama nusu mpaka jioni.
Nyama nusu
mpaka jioni.
Anapenda kitonga.
Sasa mimi kuna sehemu
Hajamaliza bado.
Nataka kujua jina la hoteli.
Hoteli ile jina lake ile sijui usichelewe utakuta hamna. Kama hicho. Tena mtu yenyewe mchage shemeji yako.
Atakuwa nyumbani huyo.
Ndio.
Wewe lazima atakuwa na sisi tena kule kwetu ni wataalamu wa kupika vizuri. Maana pale utakuta unaweza kupata kuna mchemsho pale, alafu unapata tena na kisusio. Na kuna ndizi mchare pale unatengenezwa vizuri ndizi mchare. Yaani unapata kitu kizuri. Sisi tunajua kutengeneza vitu.
Sasa hapo unaposema ndo ninapata picha kwa sababu ananiambiaje Jumapili niende anakuwa amebeba nyama nusu. Nikapona nyama yangu ni bei nafuu, akaniambia hamna huyu ng'ombe wa mferejini. Sasa mimi nikasema ng'ombe wa mferejini yupi?
Ndio huyo.
Mferejini?
Eh. Nika ng'ombe wa mferejini, kumbe ni ng'ombe alikufa kule mfereji pale. Kule sasa hamna shoto anachinja tu.
Ah, hata kiba waelekee.
Ah, na hata kiba. Wanaweza kukata kiunoni wale.
Shemasuke.
Baba.
Hiyo hoteli au nini?
Basi hapo yani hapo fresh kabisa ni hapo. Napewa nauli.
Wewe mimi ndugu yangu.
Napewa nauli tena.
Wewe mimi ndugu yangu. Ila hapo umefunga hapa.
Nini Nini?
sio hoteli? Wewe mamisha.
Sema wewe
Unataka kuniambia kipindi cha kipindupindu unafunga?
Eh.
Mtuma ameniua njaa.
Sasa ndugu yangu, unapata wasiwasi wa nini? Kwa sababu kufanya kazi hutaki.
Kitonga tu.
Wewe kitonga unategemea mtelezo tu.
Wewe sio kitonga. Hapa Buguruni hapa mbali hapa.
Wewe unapenda mtelezo na ndizi.
Wewe
Yaani unategemea
Dafaji.
Wapi?
Eh? Hapa kwenye tata hapo kisha kama hapa kuna
Unapanda basi simu 200.
Simu 2000 hapa.
Umepunguza 01 200.
Simu 200 hapa. Sasa huku ufiki huku kama bana. Natamka pale kwenye mataa naomba nishusha hapa kwenye mataa angalia traffic na drop na geuka gari kwa nyuma hivi nakuja kana kuja shule Buguruni hapa.
Wapi?
Buguruni hapa kuna sehemu anauza mitumba hapa. Nafika kidogo kuna kuja kuona hapa.
Kwenye mabanda yale.
Kama utakwenda kule kwa.
Kuna mashuka hivi pembeni wamefungwa fungwa.
Ne hoteli na mashuka. Wewe ushafika. Na kwa kuna mashuka vile vile.
Sasa wewe
Kuna shuka yake moja katoka kitandani imeandikwa I love you afu inakopa.
Wewe unapata wasiwasi kama kipindi utakula wapi? Sasa unategemeaje kula kwa mwanamke wewe?
Kwa mwanamke.
Maana yake wewe unapenda mtelezo, mteremko.
Mimi si bamia.
Kwa mara nyingine.
Atenezi.
Povu la sabuni unategemea wewe, yani mteremko kitonga.
Huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unaenda kula bure. Atakununulia maji, atakununulia vocha. Na bado anakupa na nauli.
Sasa mtu wake.
Mtu wake nini? Mbona wewe
Eti kuna cha ajabu hapo?
Ah, cha ajabu hakuna.
Hicho kitonga.
Fanya kazi.
Wewe mtoto.
Yaani hapo watoto wa Bongo Flava wanakwambia hivi, ganda la ndizi, mlima kitonga, povu la sabuni. Yaani kuna ile nyimbo ki kitonga ndio wewe hapo.
Alkasus mimi mtoto nitamuua.
Ah, usikaniua.
Nitauza kiwanja.
Unajua unachokiongea ni chakula unajua. Unajua unapenda kitonga. Na hicho ulichosema hapa wewe ni kitonga. Alafu unataka kuchukua watu wawili tena uwapeleke huko huko. Babu ya maisha na mwisho wake.
Ah, kwa chukua watu kwa kupeleka kwa unajua ni maana yake nini? Kasema anaongeza wafanyakazi hawa wawili. Sasa nani nimchukue hapa?
Mimi
Kwa sababu kizuri kula na ndugu yako.
Hakuna kitu kama hicho.
Sasa nakuchukua pale slope.
Na mimi
Alafu kutoka wanako wamepanga
Kumbe unajua kama ni slope.
Sasa slope sasa kwa wanaweza kwa slope pia.
Slope si
Acha mambo yako bwana wewe bwana wewe. Ah. Haya mambo achana nayo kitonga hayo bwana wewe.
Wewe nige
Huyu tena. Yaani wewe ndio unamwambia huyu kitonga. Na wewe mwenyewe.
Afanyaje?
Huyu kila muda wa kula lazima aje huko. Hajawahi kuja nyumbani muda wa kawaida huyu. Anavizia muda wa kula tu. Sasa wewe sio hiyo sio slope huyu.
Wewe ushakuja kwako?
Haujaja kuja kwetu.
Sasa huyu si mtoto mdogo.
Wewe ushakuja kwako? Nimekuja kwako.
Hata upo
Nimekuja kwako.
Mimi nakaa kwa mwanamke.
Ila huyu nyumba hana. Huyu.
Nakaa kwa kaka.
Ah, sasa sikiza hapo. Sikiza hapo. Mimi hapa nakuja pale kwa ajili ya mzazi mwenzangu. Na mzazi mwenzangu ndo ananiita pale kwa sababu ya watoto wetu. Tule kwa pamoja. Sasa huku kuna ubaya gani nimekuja?
Point iko pale pale. Unakuja muda wa kula tu.
Sasa unataka nije muda gani? Muda wa kuoga? Unataka muda wa kuoga?
Ana jeuri huyu. Wewe huwezi kuja muda mwingine ukasalimia ukaondoka.
Asalimie nini kwa shida kwa?
Si uje usalimie afu uondoke.
Acha habari zako
Wewe time ya kula.
Dada yako kamuita muda wa kula.
Wewe Sasa wewe unasharikia nini ndugu yangu?
Wewe jamaa anaongea ukweli sasa unaongea nini sasa?
Nyie ndugu.
Dafadi.
Mbona kama
Sawa, sisi sio ndugu. Hii kesi ya familia, huyu mzazi mwenzio.
Wewe usiongee maneno ya kipuuzi.
Umezaa naye.
Umezaa naye.
Wewe si mjomba yao.
Wewe si mjomba
mjomba mama. Wewe mjomba
Wewe mwenyewe kana?
Na wewe hapo ni mkubwa.
Wewe una mpwa.
Wewe mkubwa.
Nakuuliza, Wewe una mpwa.
Ngoja wewe. Wewe mkubwa kwa
Huyu yupo kama samaki hana ndugu. Huyu kama samaki hana ndugu.
Wewe babu Kasusi una
Huyu kama samaki hana ndugu.
Wewe una mpwa.
Mimi kama samaki, mimi naichukua wewe bibi sasa hivi umenihifadhi.
Kumbe ni bibi tena.
Ah, sio
bibi. Bibi maneno. Ana hela zake.
Ndio. Wewe lakini turudi kwako, sitaki tubadilisha mada. Ngoja huyu mzazi mwenzio, huyu mzazi mwenzio.
Haijalishi.
Acha wahamie kwako.
Wewe na yule mwanamke aliyozaa na huyu, wewe mkubwa. Maana yake yule mtoto angekuta wewe mama mkubwa.
Ndio.
Sasa hivi anakuta mjomba. Mjomba mama wa kiume.
Ni neno tu la kuhifadhi hifadhi
Kwa hiyo wewe mzazi mwenzio huyu.
Kwa hiyo hoja ya kwamba huyu kitonga mmeikataa.
Wewe umezaa naye yule.
Wewe unachora
Yule
Wewe kitonga. Wewe kitonga, wewe sio kitonga. Wewe uishi kwenu.
Kivipi?
Unalipa kodi pale.
Unalipa kodi kwenu pale.
Sasa hiyo si bahati yangu.
Bahati yangu.
Bahati.
Bahati ya wapi?
Vipi nyinyi?
Haulipi kodi.
Nyinyi mna hamu mkikaa kwenu, kwenu mna nafasi.
Wewe yeye si hatupendi msareleko kama wewe.
Unapanga.
Alafu isitoshe wewe unauza unauza miwa.
Ushasema kwetu.
Wewe unauza miwa.
Wewe ulikuwa
Ngoja kwanza, wewe itikia kwanza. Wewe unauza miwa.
Ndio.
Moja panga.
Ngoja, vifuko anavyo design hizi, hiki cha 200, hiki cha 500.
Wewe ulikuwa unauza-
500 mara mwezi 15,000.
Ndio.
200 200 mara mwezi shilingi 9,000.
Na wewe biashara ya Ukindo
Akijumlisha pale bei gani?
Hela nyingi tu.
Sasa biashara ya Ukindo sasa hivi mambo ya kisasa, kuna mikeka nailoni sasa hivi, sijui Manila hii.
Biashara ya Ukindo umepeleka wapi?
Sasa hivi watu wana
Kwa hiyo baada ya biashara ya Ukindo haifanyi kazi sasa hivi ndo nawe kazi ufanye.
Sasa sifanyi kazi, mimi kuna mtu ananiweka.
Anawekwa tena.
Ananihudumia maana yake, yani amenihifadhi huyo mwanamke. Sasa kitabu ya nini?
Wewe ndio jambo la furaha. Sio jambo la fahari.
Alafu sasa wenyewe habari zako wewe tunazo.
Alafu tumekaa muda mrefu sana wewe. Mfanye mambo yako.
Hela, hela, hela.
Wewe shemeji.
Subirini bwana, subirini.
Wale hebu yuko wapi?
Hebu sikilizeni kwanza. Hamna kupea mtu alkasusi hapa.
Mpaka atoe hela hapa.
Mambo kitonga hapa hakuna. Mimi sio kama wanawake.
Mpe mtampa. Mpe.
Wewe unajua kununulia hela alkasusi wewe niweke.
Alafu wewe
Anakulipia shemeji
Wewe sio shemeji yake, alipiwa na mumewe.
habari zako sisi wetu tunazo hizi hapa hizi.
Niweke mdogo wangu.
Habari zako tunazo. Mwarabu, kwao hakuna jirani mwenye gari pale?
Yule Mwarabu mwenye gari nyeupe kama nani rangi ya nyumba?
Ehe.
Yupo.
Lift.
Kila siku tena na kakishoka. Akimwona mzee Shabani nakuja, habari yako kama gari ya kwake.
Sasa Naomba nikwambie kitu moja. Mimi ile lift si vizi.
Ila
Ushakusikia mtu anaanza la metali? Sasa ile mentali ndo mimi.
Wewe.
Kila nikitoka nje huyu hapa. Yeye mwenyewe tu jirani vipi twende?
Muongo. Kusema sitaki uwezi. Kusema sitaki uwezi.
Wewe unaweza kukataa lift.
Kwa sababu gani? Mara ya mwisho nashika anamwambia nani, anamwambia mdogo wake. Mdogo wangu, mimi leo hela sina na shilingi 2000 nauli hapa, chukua. Akampa shilingi 2000, anasubiria kitonga. Mara akamwambia mimi siendi leo.
Na kazi inaenda.
Hiyo moja. Pili, wewe hujatuma mafuta nani gari imezima? Hujatuma petroli. Na kidumu.
Wewe, kwa hiyo sasa hivi mmenigeuzia mimi.
Hiyo shida hiyo
Sasa hivi kidogo mmenigeuzia mimi.
Acha kitonga wewe. Wewe mtu wa kiume.
Kijana mdogo sana na kutuma wewe kama hivyo mambo gani?
Sasa
Huo ukorofi unaofanya.
Nimejua umevaa gloves kumbe ngozi.
Mbona jichubua?
Alafu wewe nani? Wewe nani?
Mheshimu mzazi mwenzio.
Naomba nikwambie kitu moja, acha na kuunga mkono wapuuzi hao.
Nani mpuuzi?
Mimi mpuuzi.
Sija kutukana mimi.
Shemeji, mimi mpuuzi?
Nyinyi manake mnapuuza vitu. Mpuuzi manake mtu ambaye anapuuza vitu. Sijasema kama ni tusi hilo.
Kwa kukwambia wewe, kukwambia wewe kweli
Nyinyi mnapuuza. Mimi nakushauri nyinyi mfanye kazi, mnaweza kunigeuza mimi na lift.
Tufanye kazi ya nini akatoa kwa muda kula mimi pale kuna hoteli yangu.
Na wewe kama ungekuwa unafanya kazi usingekuwa unaomba lift za magari ya watu. Ungekuwa na la kwako.
Kitu kingine anachokizungumza bwana ni kweli. Inabidi wakati mwingine na sisi tu tunajituma tunapiga kazi. Ndio maana mimi pale nachoma zangu nyama, najitafutia maisha.
Acha mambo yako.
Wewe si dada yako kosa kuolewa ungepewa ile eneo. Dada yako kosa kuolewa ungepewa ile eneo.
Sasa wewe mbona unachukia vitu vya watu?
Dada yake kaolewa pale.
Wewe unachukia.
Wewe unachoma choma nyama.
Mwisho wa siku yote ni connection tu, ni kwamba huwezi kuwa
Kidume huyu kapanga na uzalika susi hapa. Yesu anajisifia tupo tunajua chupa hii hapa sio yako. Si ya mwenye nyumba hii.
Umerogwa ni mimi mwenye chupa hiyo.
Wewe vitu vyote vya kwetu.
Karogwa wewe.
Karogwa wewe.
Ndio.
Na aliroga kashakufa.
Ndio, na ucheka kutoka kwenye maji. Lakini uko kuja kutamaki sisi sote tunamilikiwa.
Wewe peke yako. Acha mambo.
Mambo gani?
Mwarabu umilikiwi? Ah, wewe ndugu yangu naficha mengi.
Nani?
Naficha mengi Mwarabu.
Ila Chale, mimi niulize swali. Kwenye kijiwe chako pale sikuna nafasi mtu akija kufanya kazi yani
Mbona turudisha nyuma tena bwana?
Nahitaji sub. Nahitaji sub.
Huyu bwana mkubwa huyu.
Karibu pale unaweza kuchoma nyama Tengeneza macharaza utaweza.
Kutuvurugia nidhamu huyu.
Huyu mtoto huyu anivunjie mimi nidhamu.
Nyinyi damu tofauti.
Mimi nilichomgundua huyu mtoto kuna kitu anakitaka.
Nini?
Umeelewa? Mimi mtoto nitamtengenezea kabeli ndio huyu. Kitu nitachomfanyia kwenye maisha yake mpaka narudi kwao Kigoma hawezi kusema. Na ugeuza tu ulimi maneno atakuwa kinyume nyume. Baada baba tata biba baba. Niachieni mimi shughuli. Mimi nitamaliza mimi.
Oya sasa
Na wewe kunywa kitu mara moja umalize basi kwa kuja na wenzio.
Wewe inuka.
Ushamfunga wewe.
Ah, inuka inuka baba.
Inuka baba.
Unaniibia bwana.
Nakuibia nitakuuza wapi alina soko hili, inuka hapo.
Hakika ni za kwetu.